Yes, kama nakumbuka vyema kwamba Sara alituweka wazi muda sio mrefu atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuweka sababu ama chanzo ambacho kiliweza kufanya yeye kuweza kuachana na Harmonize, yani Konde Boy. Na Sara aliweza kuzungumza hayo baada ya kuweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuomba wafuasi wake ama wale mashabiki ambao wanamkubali sana yeye na kuweza kuwaomba kukaa tayari kwamba muda sio mwingi atakuwa anaweza kuweka hadharani sababu na chanzo ambacho kilifanya kuweza kuachana na Konde Boy ambaye alikuwa ni mume wake wa ndoa, lakini ndio hivyo tena, mwisho wa siku wakaja wakaachana. Sara alituweka wazi, japokuwa kuweza kuweka wazi kwamba atakuwa anafanya interview na media gani ili kuweza kuweka hadharani sababu na chanzo ambacho kiliweza kufanya yeye kuweza kuachana na Harmonize. Sasa habari njema ni kwamba leo Sara ameweza kufunguka habari zake zote ambazo ziliweza kufanya yeye kuweza kuachana na Konde Boy, yani Harmonize, na ameweza kuzungumza hayo baada ya interview na Ayo TV ama Ayo Media na kuweza kuweka sababu na chanzo ambacho kilipelekea basi yeye kuweza kuachana na Konde Boy. E bana, karibu sana, hii ni Info Chamber ya Msafi Media. Mimi naitwa Nick Mani, tunakuomba tusisahau kusubscribe kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, na hapo pataweza kuhappen alama ya kengele, basi utakuwa na bonus kubwa sana ya kuweza kupata habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka hapo kila siku asubuhi, mchana hata jioni. E bana, ex wife ama ex girlfriend wa Harmonize aitwaye Sara ameweza kufunguka leo sababu na chanzo ambacho kiliweza kufanya yeye kuweza kuachana na Harmonize. Unajua bana, kuna habari nyingi sana ambazo watu wengi waliweza kuzungumza baada ya Sara kuweza kuvunja mahusiano ama kuvunja ndoa na Konde Boy. Watu wengi sana waliweza kuzungumza habari kwamba it may be huenda Zuu ama Mama Zuu ndiye ambaye ameweza kupelekea Sara kuweza kuachana na Konde Boy, lakini leo Sara ameweza kufunguka na kuweka wazi sababu ambazo zilifanya yeye kuweza kuachana na Harmonize. Bana, Sara amezungumza kwamba swala zima la Harmonize kujua kwamba alikuwa na mtoto ama alikuwa amesha date na mke mwingine na kuweza kumpatia ujauzito, alikuwa anafahamu vyema sana, na pia swala zima la Mama Zuu ama la Zuu sio chanzo cha Harmonize kuweza kuachana na Sara ama sio sababu ya Sara kuweza kuachana na Harmonize, bali Sara amezungumza kwamba yeye swala zima la Harmonize kutambua kwamba alikuwa na mtoto mwingine nje alitambua vyema sana, lakini pia Harmonize aliweza kumwambia Sara kwamba kuna mwanamke ambaye ana mimba yangu, lakini kama siamini kuwa ni mimba yangu, na Sara ye mwenyewe ndiye ambaye alimshauri Harmonize kwamba wewe usiwaze, kaa utulie, alafu zeni usubiri basi azaliwe, alafu kisha tufanye swala zima la vipimo. Na Sara aliweza kuchukua vipimo na kwenda kupima DNA kule nchini Afrika Kusini ili kuweza kuamini kwamba yule mtoto ambaye amezaliwa ambaye ni Zuu kuwa ni mtoto wa Harmonize ama sio. Lakini Sara baada ya kuweza kupeleka vipimo vile kule South, majibu yake yaliweza kuonekana kwamba Zuu sio mtoto wa Harmonize, na Harmonize aliweza kupewa habari hizo, lakini Harmonize hakuweza kujali. Basi ikawa imeisha hiyo. Lakini pia moja kati ya sababu nyingine ambayo Sara ameweza kuizungumza ni kwamba Harmonize aliweza kuonekana kama vile hana upendo kabisa na Sara. Hii ni kwa sababu baada ya Sara kwenda nchini Italia, wakati ambapo corona iliweza kusambaa sana hapa Tanzania, lakini pia dunia kwa ujumla, Sara aliweza kwenda Italia, na baada ya kwenda kule basi Harmonize halikuwa kabisa, yani hashow kwamba anampenda Sara. Maana Sara ameweka wazi kwamba Harmonize alikuwa hamtumia hata meseji za kumuwishi mambo baby I love you na vitu kama vile, so akaona kama vile Harmonize hana upendo kabisa na yeye, na kuweza kujenga fikra ya kwamba huenda Harmonize basi ameshapata mtu mwingine ambaye anampenda zaidi ya kwake. Maana mimi naamini kwamba mtu kama unampenda zaidi basi lazima uweze kumtakia.
Kumjulia hali na kuweza kumsalimia endapo kama akiwa mbali na wewe, lakini Harmonize alikuwa hafanyi vile baada ya Sala kwenda kule Italy ambako ndiko nyumbani kwao na Bi Sala ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize na vitu kama vile. So Sala akaweza kujenga mawazo makubwa sana na kuweza kuwaza kwamba huenda Harmonize hana kabisa upendo na yeye, maana kama anampenda basi angelikuwa anamtumia meseji na kuweza kumpigia hata simu ili kuzungumza, basi japo kuweza kusikia sauti na kuweza kudumisha ama kuweka wazi kwamba anampenda Sala. Kwa hiyo pia ni miongoni kati ya sababu ambayo iliweza kupelekea Sala kuweza kuachana na Konde Boy, yani Harmonize na vitu kama vile. Lakini pia Sala ameweza kuweka wazi kwamba swala zima la Harmonize kuweza kujua kwamba alikuwa ana mahusiano ya kimapenzi na Kajala yameanza zamani sana. Kumbe sisi bana tumeyafahamu tu leo, lakini Sala alikuwa ameshafahamu tangu zamani, na Sala ameweza kuweka wazi kwamba swala zima la Harmonize kuweza kutoka kimapenzi na Kajala limeanza kitambo sana tangu akiwa na Bi Sala kama mke wake. Na Sala amesema kwamba kuna wakati mpaka alimuuliza Harmonize kwamba hivi huyu Kajala nani yako, lakini Harmonize aliweza kumwambia kwamba huyu dada yangu tu, na mara nyingi basi tunapenda sana kushare comment na vitu kama vile. So swala zima la mapenzi kati ya Harmonize na Kajala kumbe alikuanza leo, bali limeanza kitambo kidogo. Yani piga mahesabu kwamba tangu Harmonize aweze kuachana na Sala tayari alikuwa kwenye swala zima la mahusiano na Kajala, kwa mujibu wa Bi Sala ama Sala ambaye ndiye aliyeweka kuweka wazi kwamba Harmonize ameanza kuwa karibu sana na Kajala tangu alipokuwa anaye kwenye swala zima la ndoa na vitu kama vile, you understand. Na mpaka wakati ilifikia Sala akaweza kufumania meseji ambazo Kajala alikuwa anazituma kwa Harmonize, na zilikuwa ni ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa unahusiana na masuala ya kimapenzi na vitu kama vile. So info ya Kajala na Harmonize imeanza kitambo kidogo bana, sio leo. Kwa sisi ambao tumetambua kwa juujuu, kumbe sio vile, kwa mujibu wa Sala ambavyo ameweza kuweka wazi baada ya interview na Ayo TV ama Ayo Media kuweza kufunguka hayo yote ambayo ameweza kuyazungumza for today. Lakini pia Sala amesema kwamba Harmonize ni mtu ambaye hasaminiki ama ni mtu ambaye hana kabisa shukrani. Make Sala ameweza kuweka wazi kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya kwa Harmonize, lakini Harmonize hakuweza kabisa kumshow kwamba anamshukuru ama anampongeza kwa kila ambacho amekuwa akimfanyia zaidi. Kwa hiyo ameweza kumuona kuwa Harmonize ni mtu ambaye hana wazifa wa kuweza kumshukuru mtu hata kama akimtendea jema kiasi gani. That's why aiweza kuvunja mahusiano yake na Harmonize. Lakini pia kuhusu swala zima la kudeti ama la Sala kuweza kuwa na mpenzi mwingine maybe nje ama ndani ya Tanzania, ameweza kusema kwamba inawezekana, lakini sio kwa sasa, maana tayari ameshaumizwa na mapenzi. Kwa hiyo inabidi mpaka hakae sana na aweze kufikiria, maana saa hizi hawaamini kabisa wa Tanzania, maana anaona kama vile wabongo wote wana akili kama za Harmonize. Ndio issue ambayo Sala ameweza kuizungumza baada ya kuweza kuhojiwa kwamba vipi, lakini unaweza ukapata mpenzi mwingine hapa Tanzania na ukaweza ukaishi naye kwenye swala zima la kimapenzi. Sala aliweza kukanusha na kusema kwamba swala zima la kupata mpenzi hapa Bongo linawezekana sana, lakini sio kwa sasa. Lakini pia Sala kwa sasa hivi hawaamini kabisa wa Tanzania, ndio issue ambayo Sala ameweza kuzungumza. Lakini issue ni kubwa ni kwamba Sala ameweka wazi kwamba mpaka sasa hivi yupo anadai talaka na Harmonize, na kama jinsi ambavyo nafahamu kwamba Sala alikuwa ni mke wa Harmonize na walifunga naye ndoa kabisa. Kwa hiyo ndoa ni mkataba, ndoa ni agreement, ndoa ni contract, na mpaka sasa hizi basi Harmonize bado hajampa talaka Sala. Kwa hiyo mpaka sasa hizi Sala bado ni mke wa Harmonize, make bado Harmonize hajatoa talaka ama serikali bado haijatoa talaka kwa Sala kwamba ameweza kuachana na Harmonize. Yani hizi ni mambo za Kisheria. So mpaka sasa mahakama bado haijaweka ama haijaachia talaka kwa Bi Sara kwamba ameweza kuachana na Konde Boy. You understand? Kosa hizi Sara bado ni mke wa Harmonize, lakini pia Harmonize bado ni mke wa Sara mpaka saizi, of course. Kwa hiyo Sara anaweza akaamua hata kuweza kumfungulia shauri Kajala kwamba anatembea na mume wake, maana mpaka saizi bado hajapewa talaka na Harmonize ama na mahakama kwamba wameweza kuachana kimapenzi na vitu kama vile bana. Hiyo ndio habari kubwa sana for now ambayo imetrend for today na vitu kama vile bana. Mimi naitwa Nick Kimani, hii ni Msafi Media. Kama kawa tunakomba tuzidi kusubscribe kwa habari nyingi na info kibao.